Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema itaendelea na uuzaji wa makontena yote yaliyopo bandarini yaliyoshindwa kulipiwa kodi ndani ya siku 90 mpaka watakapopatikana wateja, na iwapo watakosa wateja basi taratibu nyingine za kisheria zitachukuliwa. Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo amesema makontena haya hayatapata msamaha wa riba na adhabu kutokana na kuagizwa kutoka nje ya nchi, huku akisisitiza mnada mwingine utakuwa Jumamosi ukihusisha makontena yaliyoingizwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Estabela Malisa ana taarifa kamili.
Baada ya kufanyika kwa mnada wa makontena ya wafanyabiashara ambao walishindwa kulipia kodi kwa ndani ya siku 90 katika bandari ya Dar es Salaam. Mnada ule ulifanyika siku ya Jumamosi, yakiwemo yale makontena 20 ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na tumekuja hapa katika Mamlaka ya Mapato Tanzania makao makuu kuweza kupata takwimu sahihi. Je, ni makontena mangapi ambayo yaliuzika na kuna hatua gani zitachukuliwa baada ya hapo?
Kwa hiyo kwa kesi ya Jumamosi iliyopita, pamoja na kuuza zile container ambazo zina furniture ambazo ni za Mheshimiwa Paul Makonda, pia tulikuwa nauza bidhaa zingine. Yako makonteina yenye bidhaa za aina mbalimbali, lakini vile kuna magari na vitu vya aina mbalimbali ambavyo kwa sababu moja au nyingine wenyewe wameshindwa kuvikomboa. Na katika minada hiyo, endapo itatokea mizigo haijauzwa, tunaiweka kwenye mnada unaofuata. Hadi hapo tutakapofika tukiona kwamba tumefika kikomo au tumefika mwisho, hiyo mali labda haijapata wateja kabisa, basi uamuzi mwingine wa kiutawala ambao ndani ya sheria unaweza ukachukuliwa kwa kwenda mbele zaidi. Lakini niseme tu kwa yale makonteina ambayo ni ya Mheshimiwa Paul Makonda, ambayo ni sehemu ya mizigo ambayo tumeiuza Jumamosi iliyopita, haikupata wateja waliofikia bei tunayoitaka, kwa sababu ni lazima uwe na bei ambayo inatambulika kwamba bei fulani ikifikiwa inatosheleza kulipa kodi ambayo ilistahili kutozwa. Bei hii mara nyingi watu wanauliza kwa nini tusiitangaze. Maana ya mnada ni kwamba ufikie kile unachostahili kupata au zaidi.
Lakini pia tukataka kufahamu kuhusiana na wadaiwa hao hawapo katika kundi lile la msamaha wa riba na adhabu ya kodi, na tunapata ufafanuzi kutoka kwake Kayombo.
Msamaha wa riba na adhabu hauhusu kodi zinazotokana na uagizaji wa bidhaa kutoka ng'ambo. Na kwenye maelekezo yetu hata kwenye sheria iliyopitishwa, hiyo mizigo kutoka ng'ambo ambayo haijalipiwa kodi haihusiki. Misamaha inahusika na kodi za mapato, kodi za ndani. Na sababu ya msamaha kutohusu kodi zinazotokana na shughuli za kiforodha au mizigo kutoka ng'ambo ni kwa sababu shughuli za kiforodha au kodi za kiforodha zinasimamiwa na sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ni iko nje ya uwezo wa nchi ya Tanzania kuifanyia maamuzi yenyewe. Kwa zile kodi, msamaha wa kodi na adhabu inahusu kodi za ndani kwa sababu ni sheria zetu wenyewe ndani ya nchi ambazo adhabu na riba iliyotozwa kwenye kodi zile za mapato ya ndani tuna uwezo wa kuzitolea msamaha kwa sababu inapitishwa na bunge letu tu.
Msamaha wa riba na adhabu ya kodi umeelezwa basi kukamilika tarehe 30 Novemba 2018 na kuwataka basi wafanyabiashara wote waweze kujitokeza kwa wingi, kwani baada ya hapo hatua nyingine zitachukuliwa na msamaha huo hautakuwepo tena. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.